Kongamano ambalo lipo hapa leo ni kongamano la jamii ya Kibajuni kwa malengo ya kuonesha uungwana wao katika kukumbuka fadhila kubwa ya mtoto wao kupewa nafasi ya kuweza kuwa waziri katika upande wa education. Vile vile kutoa shukrani zetu kwa His Excellency the Governor of Mombasa County, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, kwa kuweza kumtambua kijana wetu Waziri Dr. Mbarale kuwa anafaa tena, anafaa na anafaa tena. Kukimiliki kiti kama hiki kwa awamu ya pili baada ya kuhudumu kwa muda wa miaka 3 ni ishara tosha kwanza ya kuonesha symbolic of good governance from our able governor Abdulswamad, kuweza kudifferentiate between performing waziri na wale ambao hawako performance, kwa sababu Waziri Mbarale angekuwa incompetent kwa muhula huu hangeregeshwa tena. Ile trust aliyokuwa nao kwake ameonyesha kwamba anaweza na kazi mzuri imeonekana.
Tunawakilisha jamii mzima ya Kibajuni kwa kutoa shukrani zetu zimfikie Governor wa Mombasa County 001 Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuitambua jamii ya Kibajuni na kumtambua kijana wetu Waziri Mbarale kwa kumpa nafasi mara ya kwanza na pia kumpa nafasi mara ya pili.
Kwanza natoa shukrani kwa wazee wangu wote walioko mahala kama hapa, hasa baada ya kupangwa kikao kama hiki ambao kwamba mimi mwenyewe sikukipanga ule uhakika wa mambo, lakini baada ya mzee kushauriana naye na kupanga mikakati yake, jumuiko kama hili linatutia moyo sana sisi Bajuni community tulioko ndani ya Mombasa County. Tujipigeni makofi hapa. Mimi nasema hili ni dhihirisho tosha kwamba tuna asili ya hapa sisi na twastahiki kujifakhiri na posti yoyote tulionao kwamba sisi Wabajuni pia ni wanati wa Mombasa County. Mbali na hapo, mzee wetu Sultan Omar Sharifu kama alivyosema Ala Habu Bausi hapa, kriteria ambayo kwamba alizifanya mpaka kumwambia Governor Abdulswamad Sharif Nassir, mpatie huyu kijana wangu, akaacha watoto wake, akaacha ndugu zake, akaacha familia yake. Alikuwa anajua anayempeleka ni nani na anaenda kuperform katika nafasi kama ile. Sisi twasema wakati umefika kwa sasa hivi, hii ni kabuli imekuja kwa mzee wetu na stand ndio ishasimama kwa uongozi wowote wa hapa Mombasa tulioko sisi, uongozi wote ambao kwamba utakuja kwa upande wa Lamu, tusimameni na Sultan Omar Sharif, tuhakikisheni nani ambaye kwamba tunampeleka. Sisi twasema kama wana Mombasa na jamii yetu ya Kibajuni, mpinzani wa gavana mpaka sasa hii hatujafanyaje? Na miaka utakaokuja, mwaka utakaokuja wa 2027 hana haja ya kupiga mbia wala kubisha hodi hapa na pale. Sisi tunasema direct wako dabiri, na yeye yuko wapi? Yuko ndani, anakichukua kiti chake moja kwa moja, tukiwa tuna big expectation akimaliza ugavana hapa, yeye ndiye tunamsimamia rais wa nchi yetu ya Kenya.
Hii ni An-Nisaa TV.